Umeniita, alafu cha ajabu unalia. Kilio chako kama kina maana hivi. Unalia nini?
Nalazimishwa kuingia kwenye vyama ambavyo sivihitaji.
Dada, una maana gani kuzungumza hivyo?
Binadamu wengi wanaamini kifo ni mpango wa Mungu, lakini kuna vifo vingine vinasababishwa.
Mbona sikuelewi, unanifumbafumba? Hebu niambie vizuri nikuelewe.
Utanielewa tu endapo kitatokea kifo ambacho kimesababishwa, na usipoelewa nitafute, nitakuelewesha.
Usiku wa kimya, kuna siri. Usiku wa kimya, kuna siri iliyozikwa, na leo Siwa itafunua kila kitu.
Ona sasa, yaani najuta.
Unajuta nini? Nimemwona Chumvi akielekea kwa muhusika.
Hey, mama yangu, unajua anaenda kutuponza huyu mtoto.
Ila mimi nilikwambia usimwambie. Ona sasa, na sio kutuponza sisi tu, mpaka alionipa taarifa hizi na yeye tutamponza.
Lakini unahakika kweli ameenda kwa mzee huyo Barabuli?
Nielewe basi, nilimuona Chumvi akielekea kwenye njia ya muhusika.
Mjomba, usitaki kutuambia kwamba umetoka kwa mzee Barabule.
Kwa nini nitoke huko? Hapana, mimi sijatoka huko. Nilikuwa niko na shoga yake na Siwa. Tulikuwa tunazungumza mazungumzo yetu tu ya kawaida, na baada ya kumaliza mazungumzo nimerudi nyumbani.
Ehe, umeniitia nini?
Dada, mimi leo nimeweza kukutana na Chumvi. Cha ajabu amenitisha katika mazungumzo yake. Ameniambia mambo kibao kuhusu Siwa. Kuna wakati huwa anaamini kwamba Siwa hajakufa.
Afadhali kama hujaenda.
Kwa nini imekuwa afadhali? Ina maana mnamsujudia sana huyo mtu, si ndio? Yaani mnamuogopa sana huyo Barabule kuliko chochote. Kwa hiyo mlihisi kwamba mimi nitakuwa nimekwenda kwa Barabule labda pengine. Hebu naombeni mnielewe mimi. Kuna wakati unyonge hauwezi kuleta faida yoyote katika maendeleo. Tusiendelee kumwogopa mtu ambaye anaweza akafatwa na akaambiwa ukweli ili aachane na vitu ambavyo yeye anavifanya. Hivyo tu, full stop.
Kwa nini? Na Siwa msiba wake umepita muda mrefu.
Ndiyo dada, ila anasema kila leo Siwa huwa anamtokea. Unadhani hii imekaaje kama sio mambo ya shiriki?
Inaweza ikawezekana, maana Siwa hakuumwa.
Umeona?
Usiniondoke mpenzi wangu, nakupenda mpaka mwisho wa maisha. Wewe ndiye sababu ya tabasamu langu, tutabaki pamoja.
Huyo unayejaribu kumpigia simu anajua wewe upo kwenye kifungo.
Kifungo? Kifungo kipi? Mbona nichanganya?
Unavyoniona mimi, haujifikiria hapa nimekaa zaidi ya miaka mingapi? Au unavyomuona Siwa amekaa zaidi ya miaka mingapi hapa? Sembuse wewe, unajua hapo utakaa zaidi ya miaka mingapi? Isitoshe ushakufa.
Wewe niondolee wazimu wako. Usinichanganye kichwa. Nimekufa kufaje mimi wakati unaona mimi niko hai, napumua, na kunywa maji, na kula vitumbua hapa. Alafu unasema kwamba mimi nimekufa kufa vipi wewe?
Huu muda sio kuniuliza maswali.
Sogojo kitumbo, mchele wa zamani. Achana naye huyo shikorobo. Maswali ya majibu yake atajibiwa na baba yake Koba B.
Yaani nishaanza kuwa na mashaka na nyinyi toka kitambo.
Usiku wa kimya kuna siri iliyozikwa, na leo Siwa itafunua kila kitu. Kivuli kinanifuata kila
Kwani sio marafiki zangu kabisa. Hatuendani kabisa.
Usiniondoke mpenzi wangu, nakupenda mpaka mwisho wa maisha. Wewe ndiye sababu ya tabasamu langu.
We Asembo, ina maana kweli Chumvi amefariki?
Ndio amefariki, na kinachosikitisha shogangu, kifo chake kimekuwa ni cha ghafla sana.
Jamani yule kaka. Nikikumbuka utani wake wa shule jamani. Da. Aisemi ni uma kweli. Kwa hiyo anazika lini?
Kulingana na mjomba wake ni mtu wa dini, wamesema wanazika leo leo. Kwa hiyo shogangu, nakuomba fanya juu chini, njoo msibani.
Da. Sawa shoga, ngoja mimi nijiandae na kuja kwa msibani, lakini da kaniuma sana huyu.
Sawa Buju, mimi utanikuta, acha nitangulie.
Haya poa. Chumvi. Kweli duniani tunapita.
Siwa, hadithi isiyofutika. Siwa, moto unawaka moyoni. Tutapigana hadi mwisho, kweli itashinda. Siwa, machozi hayatazuia safari, imani ndiyo silaha yangu.
Kaka Ngorongo. Kama taarifa umeshanipatia, mimi niko njiani nakuja kaka. Wewe ndiye kaka mkubwa sasa, ukichanganyikiwa na mimi nifanyaje? Haya maji yameshamwagika, hayazoreki. Hayo ndo maneno sasa. Mimi nakuja, niko njiani kaka. Sawa sawa. Ewa, nisubiri. Ala, ndo kubwa huo.
Kwenye mavumbi tumesimama.
Basi shangazi, basi nyamaza shangazi, usilie basi. Hivi shangazi, mbona mimi nashindwa kuelewa lakini kwa hiyo kifo ndo kimemleta huku Chumvi kweli shemeji? Shemeji kweli tumeonana jana tu shemeji. Hatujamalizana shemeji yangu. Kwa nini umeondoka shemeji? Kuna mambo tulikuwa tunatakiwa tuongee shemeji yangu jamani shemeji. Shemeji yangu.
Chumvi jamani. Sijui mimi mwanangu mimi sijui, watakuwa wamemloga tu. Watakuwa wamemloga mwanangu. Mama mwanangu, mama mwanangu.
Pole shangazi, usiweke imani potofu, ni mipango ya Mungu tu, tumwombee.
Nimeshindwa kwenda kuhudhuria msiba kwa sababu uliniambia msiba ukitokea tu nije kwanza kwako.
Ni sawa, ila usichokijua, huyo mfiwa alikuwa anajua ni nani amehusika na kifo cha mwanao na hakukwambia. Sasa mimi nakuagiza, peleka ujumbe huu kwa mfiwa kama atakuelewa.
Ni ujumbe gani wa kwenda kumwambia?
Nenda kamweleze mfiwa asimzike mwanae, maana akimzika atakuwa amemzika kweli.
Yaani imekuwa ghafla tu. Yaani angeondoka yeye, kifo kisingemkuta.
Mwenyezi Mungu pekee ndiye ajuaye siri ya kifo. Yeye ndiye Alfa na Omega. Amini nakwambia, hata kama mjomba Chumvi angeenda bara la Ulaya, kifo kingelimkuta. Kila nafsi itaonja umauti. Vipi? Kaburi limeshachimbwa?
Hapana, lakini kwa vile umefika wewe, jambo lote litaenda sawa, maana mimi nahisi kuchanganyikiwa sana.
Mendhali nimefika, basi kila kitu kitakwenda sawa.
Wajomba, tafadhalini, mimi sijakufa, mimi bado niko hai. Msisubutu hata mara moja kwenda kuuzika mwili wangu. Huo sio wa kwangu, mwili wangu wenyewe ndio huu unaongea. Tafadhalini. Huyo ndo mchimba makaburi jamani, huyo mchimba makaburi huyo, msimruhusu akachimbe kaburi langu.
Sawa. Ina maana tukilifanya hili tunaweza tukadhibiti haya mambo?
Ndiyo. Unachotakiwa kwenda kumwambia asimzike mwanae. Akimzika basi atakuwa amemzika kweli.
Sawa.
Usiku wa kimya, kuna siri iliyozikwa, na leo Siwa itafunua kila kitu. Kivuli kinanifuata kila hatua.
Kudula, njoo ndugu yangu.
Bwana Ngolongo, yaani mtungi umekuwa mwingi mpaka anapita msibani kwenye tena. Umri nao.
Si tumepata msiba. Kwa hiyo naomba uongozane na ndugu yangu hapa mkachimbe kaburi.
Hilo swala halina shida, machepe nini makurega yote hiyo niacheni mimi. Na mimi nilikuwa naomba kitu kimoja, mnajua marehemu mimi nina uchungu naye kidogo, japokuwa sijakaa naye sana. Naomba hii kaburi nikachimbe peke yangu, naomba hilo swala mimi.
Kwa jinsi ulivyolewa hivyo, unadhani utaweza kuchimba peke yako? Twende tukasaidizane.
Hey. Mjomba Shunda, mjomba Shunda, mjomba Shunda anaondoka. Mjomba, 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 mjomba.
Nikakuta mwanga ukiniita, nani atasimama wakati dunia yote inanigeuka? Sauti ya ndani inanong'ona
Usiniondoke mpenzi wangu, nakupenda mpaka mwisho wa maisha. Wewe ndiye sababu ya tabasamu langu, tutabaki pamoja.
Halo.
Kijana wako aliweza kufika, na baada ya kufika nilimpa utaratibu ule ule.
Ni lazima aweze kulisi mkoba ambao mimi nimeushikilia kwa muda mrefu, lakini alikataa. Sasa ukiwa kama baba yake, inabidi uzungumze naye kiundani zaidi.
Yeye hawezi kupinga hivyo. Anapingaje mwanangu mimi? Sasa nisikilize. Mimi nitakuja huko. Kila kitu kitenda kukaa sawa. Hawezi kunisumbua mtoto mdogo ambaye nimemzaa mwenyewe, afu akaja akapitisha mipango ambayo nimeiweka mimi ifanyike, yeye apindishe. Umenielewa?
Nakufa! Nisaidieni! Nakufa mimi! Nisaidieni! Nakufa!
Mama!
Siwa, Siwa, wewe ndiye ndoto ya moyo wangu. Nilipokuona mara ya kwanza, moyo wangu ulipata tumaini jipya.
Mwanangu Ndundulu, mbona unanitia hofu? Unapiga kelele kama chizi, kuna nini?
Baba, nimeota njozi ya kutisha sana muda huu.
Njozi? Njozi gani?
Nimeota kwa kaka akitaka msaada na anakuhitaji wewe. Kasema anapitia changamoto nyingi sana. Lakini baba, mbona kaka alivyoondoka jana ile hakurudi siku ile ile?
Tulia mwanangu, tena utulie vizuri, usiwe na kipapayungu. Kaka yako alikokwenda ni mbali, atarudi tu, usiwe na wasiwasi, na hakutani na changamoto yoyote, yuko salama, niamini mimi babako. Umeelewa?
Sawa baba, lakini baba, mimi mwenyewe pia nataka niende kwako kwa bibi alipoenda kakaangu.
Mama Chonde. Sawa, nimekuelewa. Nitakupeleka kwa bibi yako, maana mtoto akililia wembe wacha umkate.
Jamani, nimepata taarifa juu juu tu. Kwani marehemu kimemkuta nini?
Yaani taarifa ilivyokupatia wewe juu juu, na mimi ndo imenifikia hivyo hivyo. Kwa hiyo kati yetu hakuna anayejua marehemu kilimkuta nini. Uongo jamani?
Kweli.
Minza, samahani, nikomba mara moja.
Kuna nini tena? Watu tuko kwenye msiba tena vikao vikao vinaanza. Nakuja jamani.
Usiku wa kimya, kuna siri iliyozikwa, na leo Siwa itafunua kila kitu. Kivuli kinanifuata kila hatua, mioyo ya watu imejaa majeraha.
Lengo la kukuita hapa Minza, nataka nikuulize swali langu, na nimeona nikuulize wewe kabla sijamuuliza mfiwa.
Ulikuwa unataka kujua nini?
Hivi marehemu tayari kashazikwa au bado?
Marehemu kashazikwa muda mrefu tu, na tayari baadhi ya vijana wamesharudi nyumbani kutoka makaburini.
Haya.
Mioyo ya watu imejaa majeraha. Nilitafuta kweli kwenye giza, nikakuta mwanga ukiniita. Nani atasimama wakati